Kumshukuru Mwenyezi Mungu sana aliyetupendelea sisi wakina mama, hasa wakina mama wa Mbeya. Tunamshukuru Mungu ameruhusu tumepatikana viongozi wa serikali, kiongozi mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa maombi yenu, tunaamini pamoja na jitihada za kutafuta kura, lakini maombi kama sisi wanawake ambao kazi yetu kubwa ni kuombea familia na Tanzania. Asanteni sana kwa kutufikisha hapa. Wakina mama, binafsi nina furaha sana. Asanteni kwa kujitoa out. Furaha yangu imekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda shughuli. Kwa hiyo ninapokuta watu wanaserebuka, kwa kweli kukaa kwenye kiti inakuwa kazi. Na ninawapenda sana wanawake. Toka nimeanza kazi Wizara ya Maji, ninapokutana na mabinti katika maeneo ya kazi nimekuwa nikiwapa moyo sana, kwa sababu natamani kuona wanawake waliofanikiwa. Kwa sisi kama jiji kuweza kutenga muda wetu wa siku ya leo toka asubuhi sana pale magereza, wakina mama nawapongeza sana. Na mpaka dakika hii hatujala, lakini tunaonekana tuna nguvu. Yote ni kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya upendo. Wakina mama wenzangu, mimi napenda kushukuru ofisi ya Umoja wa Wanawake Mbeya Jiji kwa kuandaa shughuli hii nzuri kwa kushirikiana na mabinti CCM, wadada wanaochipukia kwenye siasa. Kwa kweli ninawapongeza sana kwa kufikiria vitu vizuri. Niliposikia hili nikasema tuko pamoja, lazima tufurahi. Katibu, asante kwa wazo zuri, tuendelee kushirikishana. Nafikiri umeona wakina mama wamefurahi, wakina mama wamependeza, tumeoga, maji nayo ni dawa, tukioga mara mbili hivi mwili unakaa vizuri. Hongereni. Na kwa hakika wanawake wote humu ndani mmependeza mno. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitashukuru walionifikisha hapa kindakindaki kwa kuweka tiki kwenye siku ile ya uchaguzi. Asanteni sana waajiri wangu, ninawapenda. Yale niliyowaahidi lazima tuyatekeleze. Tumsihi tu Mungu atupe afya ili tuwe wazima tuweze kutekeleza ahadi zetu. Wajumbe nyie wa Mbeya Jiji mlinitendea mema, asanteni sana. Wajumbe oye! Makatibu oye! Wenye viti oye! Asanteni sana, nitaendelea kuheshimu na kuthamini kura mlizonipa za kutosha. Hata leo mkawafanya mnikweze, mniweke mahali pa juu. Mheshimiwa Rais aone moja ya watu wanaofaa kumsaidia kazi, MaryPrisca kutoka Mbeya, naye anafaa. Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wanawake mimi nawapenda sana na nikushukuru kwa sababu umeshanisemea mengi. Na hili la kwanza Mbeya Jiji hakuna tatizo. Mimi namuomba Mungu anipe misuli yenye nguvu, nitakwenda double double. Kwa sababu nilikuwa mkuu wa wilaya ya Chunya, niliishi vema Chunya, na wapenda wakina mama wa Chunya. Nawapenda sana wakina mama wa Mbarali. Na kula ubwabwa nyumbani kwangu Diriki kunitumia maziwa mpaka Dodoma. Tukuorungwe oye! Lakini bado wakina mama wa Kyela nao walikuja kwa wingi, wakajaza kura zikatosha. Kyela oye! Mbeya vijijini huko ndio usiseme kabisa, maana yule katibu wa wanawake mimi ni bibi mwenzie, tuna wajukuu wetu. Na achaje kwa mfano kwenu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mbunge wa mkoa, sitafanya upendeleo, lakini nitatenda haki. Kikazi za kisiasa, mimi ni mjumbe wa baraza la madiwani la Chunya. Usingizi wangu unanikuta pale Iwambi, Mbeya Jiji. Mbeya Jiji oye! Iwambi oye! Na sisi Iwambi tunavaga nyeusi ili tung'ae. Hebu simameni watu wa Iwambi. Asanteni sana. Miaka mingi sana, miaka zaidi ya 10 nimeishi Block T, nilikuwa Mwanaiela. Huenda Wanaiela humu ndani watakuwa wanashangaa Iwambi hii vipi? Iyela oye! Iyela wamenitunza nikakua, tukapendana sana, maisha yakawa mazuri hadi Mungu akanipa kibali nikaweza kujenga mji wangu. Sasa hivi naishi Iwambi. Siku moja, katibu, kwa upendeleo, vikao vyako na makatibu na wenye viti nitawakaribisha Iwambi, na siku nyingine nitakukaribisha na waheshimiwa madiwani wa viti maalum. Nitafanya hivyo kwa kuwa mtiifu kwa dada yangu naibu spika. Amenisiha wapiga kura wake ni wapiga kura wangu, na kwa sababu yeye ni mpiga kura wangu mwaminifu, ile siku nilimchungulia alinipa kura na alinitafutia nyingine kura kuhakikisha ninashinda pamoja na vuguvugu lote, lakini alisimama kuona kwamba mdogo wake ninakwenda naye bungeni. Asante sana dadangu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema nitawakaribisha nyumbani ni ili tufahamu wapi mbunge wenu anaishi, lakini ni kusambaza upendo. Lazima wakina mama tuendelee kujenga utamaduni wa kupendana kwa dhati. Wakati wa kupendana kwa sinema ulishapitwa na wakati. Sasa hivi wanawake duniani wanahimizana kupendana kwa dhati. Tatizo la mwenzako, jitahidi uvae viatu vyake liwe tatizo lako. Furaha ya mwenzako hakikisha inakuwa furaha yako. Tunapogombea nafasi za uongozi, mara nyingi nafasi ile ya kupita ni moja. Wakati wa kutafuta kura ile moja awe nani, mikwaruzano huwa haikosekani. Lakini tukiwa kama wanawake wa kileo, lazima tujifunze kuachia vitu. Baada ya chaguzi, tujitahidi kuondoa makando kando, tusemeane vizuri. Kama leo MaryPrisca imembariki Mungu awe mbunge wa viti maalumu, tayari imeshakuwa hivyo. Na baada ya uchaguzi ni kazi. Tuachane na siasa uchwara za kutaka kuendelea kumsemea vibaya aliyeshinda, kitu ambacho hakitakusaidia. Kwa sababu mimi MaryPrisca nimeshinda, ndio tayari mbunge mpaka miaka 5 iishe, ili tuje tuone wajumbe wanaonaje, nimewatendea haki wanipe tena nikaendeleze niliyoyafanya, sijawatendea haki watanihukumu.
Mwingine naye tumuone. Uongo uongo? Wakina mama, ukimsemea vibaya mwenzio tena kwa kutunga, hata hayo unayoyaongea hayapo, aibu yako itasafiri na wewe kwenye maisha yako, itakuwa ni laana yako, utajikuta hauendelei. Lakini ukimnenea mwenzio mema, na sisi ndio waombaji, basi utaona na wewe baraka zako zitatembea na wewe. Tuendelee kupendana kwa dhati, mama zangu, ili tuongeze baraka za kutembea na sisi. Ukimnenea mwenzio mema, na mema wewe pia yatakufuata. Ukimnenea mwenzio mabaya, na wewe mabaya yatakufuata maradufu. Kwa hiyo hata ile timu ya madiwani walioshinda, si waliomba wengi, lakini wakapatikana wachache kulingana na nafasi, si ndio? Sio kwa sababu wao ni bora sana. Kwa hiyo na sisi ambao tulikosa nafasi tusife moyo, tupeane nafasi. Imeshakuwa tuwasapoti. Sisi hapa Mbeya Jiji tuna mbunge mwanamke. Mwanamke huyu ambaye ni Dr. Tulia, ili aweze kutimiza vizuri mambo yake ya jimbo, sisi wanawake wenzake tunahusika sana. Wale madiwani wakiweza kulea vizuri kata walizopewa, tayari wamempunguzia kazi nani? Mwenye jimbo, si ndio? Kwa hiyo mimi ninachohimiza, moja, upendo wa agape, tupendane kweli kutoka moyoni, tusichekeane usoni tukiwaziana mabaya. Yaani unafahamu MaryPrisca ameshakuwa naibu waziri wa maji, badala unapokesha kuomba uniombee nisidondoke kwenye tenki, wewe unaniombea mimi niteleze. Sasa nikitenguka kiuno, si mtaonekana mnamiliki mbunge anayeshindwa kazi, si ndio jamani? Tambueni mimi ndio kioo chenu wanawake wa Mbeya. Ninajituma na kufanya kazi kwa bidii, sitaki kuwaangusha. Pamoja na kazi za serikali ninazowajibika nazo, sitawaacha kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Tulia kuona kwamba tunawezeshana wanawake. Nitajitahidi kuwezesha mmoja mmoja wale ambao wana hali ngumu sana, lakini nitajitahidi kufanya kwa makundi ambao angalau Mungu ametunyanyua angalau hatua moja. Muda sio mrefu nitahakikisha hili ninakwenda kulitekeleza. Niliongea pia kwenye baraza la wanawake wa Mbeya Jiji na mkatuonyesha siku zile picha nzuri za lile jengo la kitega uchumi. Wanawake tunahitaji kumiliki vitega uchumi mmoja mmoja, lakini pia kwa vikundi. Katibu, sijajua kama ile kazi mmeianza, shughuli ya kazi ya ukarabati. Ehe, sasa tumeshachora. Sasa hivi katibu, mimi nashauri utekelezaji uanze mara moja. Siku zile sisi tuliahidi na sasa tunaelekea kutekeleza. Ninaamini hauko mikono mitupu kwenye ofisi yako. Anza hata mafundi kupiga piga msasa kuonyesha kwamba hapa kuna uhai wa ukarabati wa kitega uchumi chetu. Niliahidi siku ile ile fedha na kuomba unifuatilie. Jamani, mtu akiahidi hata kwenye kicheni party siku inayofuatilia. Usipofuatilia yule mtu analeta. Mimi sijafuatiliwa jamani. Naomba basi tu nijikumbushe mwenyewe. Nitajitahidi niwajibike mwisho wa mwezi huu. Unajua tunategemea mishahara. Katibu, lile jengo linapaswa lianze kukarabatiwa. Tunapohimizana kuwa na miradi sisi mmoja mmoja, ofisi ya wanawake lazima iwe ndio mfano. Mimi binafsi kama mbunge naweza nikaonyesha mifano yangu. Mimi ni mjasiriamali na ninatamani kuanzia leo niwahudumie wanawake wote ambao mko hapa.
Saluni ya kike ya kisasa inaitwa Nyamkongolele Hairdressing Salon and Boutique. Kwa kweli tunafanya kazi nyingi nzuri. Kama mnaona nimesuka vizuri, nasuka saluni kwangu. Kama unaona miguu yangu haina magaga, ujue nimesukuliwa pale. Kama unaona kucha zangu zinang'aa, ujue nimetengenezwa pale. Kama unaona nimepaka wanja vizuri, mambo yote ni pale. Kwa hiyo tayari mimi ni mjasiriamali, lakini mimi ni mama ntilie. Nina kampuni yangu ya catering, ninalisha shule na nimewaona hapa wafanyakazi wangu wa catering, wa saluni sijawaona. Hebu simameni watu wawaone. Hao ni catering, lakini mnaona walivyopendeza. Manake tunamiliki saluni ambayo tukishatoka kwenye moshi tunaoga, tunajipara. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa fedha wakati tukiwa wasafi. Kwa hiyo pamoja na ubunge, mimi pia ni mjasiriamali. Kwa hiyo ninatamani sana nizungukwe na wajasiriamali wengi. Wakina mama we, tunaweza hatuwezi? Naomba kwa sauti hiyo kubwa ya tunaweza tuweze kwa matendo. Kwa kuanza, katibu, mimi tarehe 1 utanipa control number, nitakuingizia milioni 5. Lengo ni kuona natii maneno ya dadangu Tulia. Amesema wewe wa kwanza, sasa mimi nabisha kwa vipi hapa? Yaani yeye anaponipenda mimi mwenzie nampenda mara.